Siku ya Valentine ambayo huadhimishwa kila tarehe 14 Februari inatoa fursa kwa watu kuonyesha upendo wao kwa wapenzi wao, marafiki na familia. Hata hivyo, mwaka huu mamia Wakenya walijitokeza kuadhimisha siku hii ya wapendanao kwa njia tofauti na za kipekee zilizojumuisha si tu matukio ya kimapenzi bali pia shughuli za kijamii zinazosaidia. Mwandishi wetu Alex Wekesa ametuandalia ripoti hiyo.
Siku ya wapendanao Valentine imekuwa fursa ya kipekee kwa Wakenya, ambapo baadhi ya kina mama kutoka kwa magharibi mwa Kenya wameungana pamoja na kuunda muungano wao maarufu Western Women Revolution. Lengo kuu la muungano huu ni kupambana umaskini ambao umeendelea kuwa changamoto kubwa kwa wanawake katika eneo hili. Mwenyekiti wa muungano huu Elizabeth Murunga amezungumza na waandishi wa habari na kutaja umaskini kama tatizo linalowakabili akina mama wengi. Ameeleza kuwa umoja huu utasaidia wanawake kubadilisha mawazo na mikakati ya kujiinua kiuchumi na kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao. Elizabeth pia ametoa wito kwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuangazia masuala ya kina mama na kuwapa kipaumbele katika mipango yao ya maendeleo.
Tuwe na platform yetu ile tunaweza kuwa tunasema mama ni nguzo ya jamii, akiwa mama ana kitu ambacho anafanya. Wakati tunasema kuwa tuna wamama kuwa ni hustler, tuna wamama kuwa ni mama mboga. Kenya yetu saa hii hata kwa jumla kuna wale ambao wamesoma hawana kazi. Kuna wale ambao wanaweza kufanya biashara. Biashara yenyewe kufanya hawana madhumuni, hawana pesa ya kufanya hiyo biashara. So tunaomba kuwa serikali yetu ikumbuke wamama. Wakati walisema two third gender, two third gender ifikie wamama, na wamama katika kila county ama kila constitution katika country yetu, at least wachukue wamama kuwa kipawa cha mbele, kwa sababu wamama wamekuwa ni wale watu ambao wanaijibika. Tusichukuliwe tu wakati wa siasa peke yake. Wakati siasa imeenda, watuletee maendeleo, na ili wanapotuletea maendeleo, hii maendeleo ije isaidie wamama wote kwa jumla, isiwe ni specific woman.
Chifu wa lokesheni ya Township Christine Mabele naye amehimiza wanandoa kudumisha amani na upendo baina yao. Amesisitiza kuwa amani ni muhimu katika kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia ambayo imekuwa ikiongezeka na kuwa ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha usalama na heshima kwa wanawake.
Ninaomba watu wote kwa nchi yetu ya Kenya waweke amani, hasa walinde watoto wetu wasichana na walinde kina mama. Na niko naenda kuongea mambo ya gender based violence nikiwa ndani ya revolution ya kina mama wa Western. Sisi pia wamama wa Western in revolution hii tunashutumu gender based violence. Amen. Wamama wanapigwa, wamama wanadhulumiwa, wamama hawana sauti katika jamii.
Maxwell Wekesa pia amezungumza kuhusu haki za wasichana na wanawake, akisisitiza umuhimu wa kulinda na kutoa fursa sawa za ajira.
Tumekuwa tukisikia ya kwamba mama akitaka nafasi mahali popote, labda anatafuta kazi, lazima atumiwe, labda mama anatafuta basari, lazima atumiwe na watu ndio wampe basari. Sisi ama mimi kwa niaba ya wamama hawa na wanasiasa wote pamoja na wanaume wote, ninakashifu na ninalaani hiyo tendo kabisa. Wamama hawa wapewe heshima.
Alex Wekesa, Runinga Tandao, Bungoma.